Kwanza hongereni kwa ushindi siku ya leo dhidi ya Stand United.
I say asante sana, hizi hongera zitazidi na zitaendelea kuwepo mpaka siku ya ligi, yani mpaka siku ya fainali. Kwa sababu hizi hongera unazotupa leo bado hujatupa siku na JKT.
Ndio.
Hizi hongera unazotupa leo utatoa tena maua mengi siku ya fainali tutakapokutana atakayepita.
Ndio.
Kwa sababu sisi Yanga tunasema kwamba hatutaki dharau. Yaani Yanga haitaki dharau. Unapoidharau Yanga wewe unatafuta kiama.
Ndio.
Kiama pekee cha kuiofia Yanga, yani labda ukimbize timu.
Ndio.
Lakini usipoikimbiza timu, kinachoenda kutokea hutakuja kujutia katika maisha yako. Ya utakuja kujutia katika maisha yako. Na hutakuja hizi salamu hizi ilibidi mkampe msemaji wa stendi kwa sababu alisema kwamba Yanga haijui. Sasa je, mkamuulize kwamba na ball boys nao huwajui? Nadhani atakwambia, atakutajia hadi majina yao.
Ndio. Okay, mnakwenda kukutana na JKT. Kwa siku za hivi karibuni tumeona katika mechi ya mwisho JKT alionekana kama kuwasumbua sana. Pengine unalizungumzaje hili swala? Anaweza akakwamisha safari ya nyie kwenda kuchukua ubingwa wenu?
Ujue, sikiza nikwambie. Kwanza unapomwongelea Yanga na JKT, yani ni sawa na kusema kwamba unaongelea sijui tuseme kitu gani. Yani Yanga ni timu kubwa, ina uongozi imara, ina wasemaji bora.
Ndio.
Alafu sasa wewe ukaongelee timu ambao kwamba yani ukifanya vibaya wanachalazwa viboko. Wale wasubiri tu baada ya Yanga baada ya dakika 90 kuisha wachalazwe viboko kutokana na adhabu yao ya jeshi.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo tunasema kwamba yote kwa yote ile mechi itakuwa neutral ground, itakuwa so hakuna, yani maana kwamba wote tutakuwa tuko ugenini. Kwa hiyo hakuna cha kusema kwamba hapa najivunia na kitu gani. Kila mmoja atakuwa anaonyesha umwamba wake. Kwa hiyo sisi tunasema kwamba Yanga sisi popote pale, hadi ikiwezekanika kwamba TFF wachague ule ule uwanja, wauchague ule ule, waseme kwamba sasa hapa ndo tutakuwa ipigwe.
Ndio.
Sisi tunataka tukamfungie pale pale, tusiende sehemu nyingine tofauti na pale.
Ndio. Kuna uwezekano mkubwa wa kukutana na mtani wenu Simba katika hatua ya fainali. Pengine hamtokimbiana huko katika hatua ya fainali?
Yani ni kwamba huku kwenye mashindano hakimbii mtu. Kama ulikimbia kwenye ligi huku hakimbii mtu. Mimi namuomba sana Singida, Yani aniachie mai wangu. Aniachie mai wangu mimi nijue namfanyia kitu gani. Kwa sababu alinikimbia huku hakimbiliki. Kwa hiyo nasema kwamba vyovyote vile yani vyovyote vile tutampata tu. Na atakipata. Hiki kichapo cha leo alichokipata nani ndio kilikuwa cha tarehe 8. Ilikuwa ni 8-1 kama hivi hivi.
Lakini pengine unaona nafasi yenyewe kutetea ubingwa wenu wa Azam Confederation.
So kutetea ubingwa, yani sisi hii so Azam, hii ni CRDB Federation Cup. Hii ni CRDB, sio Azam. Azam ishaondoka kutoka kitambo. Sisi tunatetea ubingwa wa CRDB na hiki kikombe tunacho sisi. Tunatetea ubingwa wa NBC. Kwa sisi vikombe vyote ambavyo sisi tumevichukua inatakiwa tuvitetee. Inatakiwa tusiachie hata kimoja. Tutakapoachia hata kimoja tayari tutakuwa yani tutajiona kwamba sisi kwamba ni kama Yanga kama kuna yani tutapoza hata ubingwa wenyewe tutakaochukua wowote utakuwa una furaha kama tutaachia kikombe kimoja.
Asante sana.
Nashukuru.